Aha, whenever you are in a relationship ama ukiwa kwa any business, kindly, ukiwa kwa relationship, chunga sana kuongea your past, sababu maybe yule mtu mwenye unaongea naye past, huyu mtu si mtu mature enough wa kukuelewa, na maybe wewe ukikuwa wewe sasa utakuwa umejiexpose na my friend, kitakuramba vibaya sana na utaachwa. Or else ukuwe wewe you are kindling stones, wewe ukuwe unapulizia moto vitu zenye haziwezi iva. So kindly, hata kwa biashara chunga sana ile kitu utaongea na your business associates. Huenda ikawa hiyo kitu waitumie against you, wakifikiria you are weak or else you are foolish, eh? Wafikirie wakuone kitu ingine, sababu maybe whatever you are exposing yourself to them is something strange to them, hawajawahi kupitia maybe yenye ulipitia. So saa zingine unera kanua ithigi. With the relationship the same. Kuko na mtu maybe wewe ni a lady and maybe unfortunately you are raped. Unfortunately kuko na mambo ilifanya uabort, maybe shule haukuwa unashika kitu vizuri. Aha, maybe wazazi wako huwaga, mama yako anapigwa na baba yako. Sasa saa zote mkikosana, anakwambia wewe hata ndio mama yako alikuwa anapigwa na baba yako, unakaa tu kama mama yako. Sasa unaona, sasa to avoid that, mkipendana na mtu wacha mwanze hapo, sababu ukianza kureveal your past kitakuramba. Even in business, kindly, mkianzana na mtu hapo, wacha ikuwe mmeanza na mtu hapo. Kama umeajiriwa, your colleagues are not your friends. Wacha kushinda ukiwaambia mambo mengi ya your past, kwenye ulitoka, kwenye ulikuwa umeolewa ukaachwa, venye huyo venye uliachwa sababu ulikuwa unakojoa kwa kitanda, ama maybe unanyamba nyamba ovyo ovyo ukaachwa, ama maybe ulikuwa una urine bad odor, or else maybe ulikuwa una snore, or maybe wewe ulikuwa unaamka saa zote ukichelewa hukuwa unajisikia asubuhi. Wacha nikwambie, that things once upon a time it will be used against you. So to avoid that kindly, hakuna hasara yoyote yenye utaenda kunyamaza. Wacha watu wasikujue sana.